Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyonikuta kwa pesa za chuma ulete. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Mawazo yangu yalitatizika na maneno ya nisihofu wakati mke wangu amefungua kinywa na pesa zinaingia. Tena nisiogope, akasisitiza kusema nisiogope kabisa. Nilijiuliza nitaogopaje kuona pesa zinaingia kwenye kinywa cha mke wangu wakati tukiwa kwenye tendo la ndoa. Tena chumbani wawili tu. Nitaogopaje sasa? Yaani nitahofia nini sasa? Basi Hamini alisimama akafuata begi lake. Alitoa mfuko wa karatasi ambao ndani yake mlikuwa na hiyo dawa. Ulikuwa mzigo wa dawa wenye kama nusu kilo. Alisema yote ni dawa na kama nitaitumia vizuri, nitatajirika hata kabla ya kuimaliza. Nilimuuliza kama kuna malipo yoyote. Akasema kesho yake nikamnunulie kitambaa cheupe nusu mita, sawa sawa na uzito wa dawa alionipa ambayo kama nusu kilo. Lakini akaniambia usiku wa siku hiyo nichote dawa kidogo, niitie kwenye chakula ambacho mke wangu atakula. Akimaliza kula tu ataumwa na tumbo sana. Usiogope na wewe umtie moyo kwa sababu ndivyo dawa inavyoelekeza. Kuna siku nitakuja kukwambia kwa nini lazima aumwe na tumbo sana, lakini kwa muda mfupi tu. Basi tuliondoka wote kwenda nyumbani. Kama nilivyosema, alikuwa akija Tanga anakula kwangu kutokana na urafiki wangu na wake. Hata familia yangu ilikuwa inalijua hilo. Hata mkewe Morogoro alikuwa anajua hilo, japokuwa hatukuwahi kuonana. Njiani Hamini aliniambia dawa yake hiyo alipewa na mganga mmoja kwenye kijiji kimoja kipo wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Aliamua kunisaidia mimi kwa sababu tulishakuwa marafiki wakubwa. Na hakuwa anapenda maisha yangu ya kushindwa kuwa na hata kakibanda tu kakuishi na familia. Niliamini nilimpata rafiki wa kweli na sio mnafiki. Maana Waswahili wanasema rafiki wa kweli ni yule anayekuwa na wewe wakati wa shida, anayekusaidia katika hali yako duni. Sasa ile dawa haikutakiwa niingie nayo ndani huku mke wangu au watoto wanaona. Kwa hiyo Hamini alinunua sukari kilo 1 akaingiza ndani ya mfuko mmoja na ile dawa. Mtoto ndiye aliyepokea mfuko. Mke wangu alikuwa jikoni anapika. Mtoto alipoondoka tu, niliichukua dawa na kwenda kuifungia kwenye draw langu la kabati la nguo zangu. Sukari niliiweka mezani, baadaye mke wangu aliichukua na kuipeleka kwenye kabati la vyombo. Wakati watoto wanatenga chakula mezani, Nilikwenda chumbani kuchukua ile dawa kidogo, nikarudi kuimimina kwenye bakuli la mboga la mke wangu. Na baada ya kula, Hamini aliaga kuondoka. Nilimsindikiza hadi mbele kidogo. Wakati tunaagana aliniambia, "Chunga jambo moja bwana Mdimu. Mkeo akiumwa hilo tumbo usije ukarogwa ukasema umpeleke hospitali. Usithubutu, utampoteza." Nilimwambia sawa, sitafanya hivyo. Basi niliporudi mlangoni nilikutana na mtoto wangu wa mwisho anaitwa Baruku. Akasema alikuwa ananifuata. Mama yake kaanguka chini analia, nilishaelewa ni nini kilitokea. Niliingia ndani haraka nikamkuta mke wangu yuko chini anagalagala na kulia huku amejishika tumbo. Mama Bakili, vipi tena? Una nini? Nilimuuliza kinafiki tu. Alishika tumbo na kulipiga-piga akimaanisha anachoumwa ni tumbo. Nilimtia moyo kwa kumwambia kuwa ni mshtuko tu litapoa. Nilimnyanyua na kumwingiza chumbani. Nikamlaza kitandani. Ndani ya dakika 3 tangu nilipomlaza, alipona kabisa kabisa hata nikashangaa. Alitoka kwenda nje kuendelea na shughuli zake nyingine. Basi mimi nikiwa nimelala niliwaza sana kuhusu chuma ulete ya Hamini. Niliwaza fuasi. Nilijiuliza naanzaje na itakuwaje. Lakini nilipiga konde moyo kwamba nitaweza tu, mimi ni mwanaume. Mwanaume ni kupambana. Mke wangu alipomaliza kazi zake alikuja chumbani. Nilimuomba mke wangu akae chini nina mazungumzo naye, alikaa. Mke wangu, nilimuita akasema abe mume wangu, nikamwambia, wewe ni mke wangu kabisa. Mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako na sina mpango wa kuongeza mke mwingine. Akasema kuna nini mume wangu hadi unaniambia maneno hayo? Nilimwambia tangu tumeanza kuishi kama mke na mume, umekuwa ukinipa raha na furaha tukiwa kwenye tendo la ndoa. Kwa hilo nakushukuru sana mke wangu. Lakini kuna eneo moja kama ungekuwa unalifanya hilo basi ungekuwa unanipa raha na furaha kubwa zaidi. Nilimuona mke wangu kama hanielewi, akaniuliza una maana gani baba Bakili? Naona kama sijakuelewa. Nilimjibu nitafurahi sana kama wakati tunafanya tendo la ndoa nikiwa nataka kumaliza. Nitakuwa nakwambia halafu wewe huwa unaweka kinywa wazi mpaka nafika mwisho kabisa, sawa? Mke wangu alicheka sana sana. Sikujua kama angelipokea neno langu kwa kicheko kile. Nilijua angewaka na kuniuliza nimetoa wapi yale mambo. Akasema sasa baba Bakili, hilo ndilo umekaa nalo miaka yote hii jamani. Si ungeniambia tangu siku ya kwanza? Mimi ni mkeo bwana. Hilo tu nitalifanya. Lakini ukiona nimekosea utanielekeza vizuri. Nilimshukuru sana mke wangu kwa kunielewa. Nikamwambia wewe ndio mke mwema niliyepewa na Mungu. Akacheka na kunifanya na mimi nicheke. Tulicheka wote na kwa mara nyingine tena, ukiacha wakati wa ujana na uchumba. Nilimkumbatia mke wangu tena, tulikuwa tumesimama. Basi usiku tukiwa tumelala, tulianza kuhamasishana, mwishowe ilifika mahali tukawa tunaelekea kwenye kufanya tendo. Nilimwambia mke wangu akaniletee maji, nina kiu. Alipotoka chumbani mimi nikaenda kufungua draw kabatini. Nilichota dawa kidogo sana na kunyunyuzia mle mle kwenye draw. Nilinuizia kuwa nataka nipate shilingi 100,000 kamili. Nilipomaliza, mke wangu alirudi na maji nikanywa. Sasa tukiwa kwenye tendo, ilifika mahali nilimwambia kuwa nakaribia kumaliza. Akafungua kinywa ili kikae wazi kama nilivyomwelekeza. Nilimwangalia nikiamini nitaona noti nyekundu, yani noti za shilingi 10,000 10,000 zikiingia kinywani mwake, na baadaye Nitakwenda kuziona kule kwenye draw la kabati. Kufumba na kufumbua. Wakati kinywa cha mke wangu kiko wazi, badala ya kuona noti nyekundu niliona joka kubwa sana likiingia kinywani mwake. Nilishtuka sana, nilishtuka mno. Hata yeye alishtuka kuona mimi nimeshtuka. Nikataka kupiga kelele, nikakumbuka sauti Hamini ikiniambia, baada ya hapo unakutana na mkeo kwa tendo la ndoa. Sasa pale unapomwambia unataka kumaliza, anapoweka kinywa wazi wewe utaona pesa zinaingia kinywani mwake. Usihofu kabisa. Tena nakwambia ukiona hivyo usihofu wala kuogopa. Ukiogopa tu utashangaa mkeo anafunga kinywa na pesa zitarudi. Hapo maana yake utakuwa umekosea masharti na utakuwa maskini kuliko awali. Lakini kama hutofia, ukimaliza tendo tu, nenda pale ulipomwaga dawa kaangalie. Utakuta pesa zako ulizonuizia zimepangana pale. Kwenye matumizi utapanga wewe, mimi sikupangii. Basi niliondoa hofu na mashaka kwa ghafla ili nisiwe nimevunja masharti. Nikaendelea huku nikiliangalia lile joka linavyoendelea kuingia kinywani kwa mke wangu. Lilikuwa joka refu jeusi ti. Nilipomkazia macho mke wangu huku natetemeka akiwa bado ameacha kinywa wazi na joka linaendelea kupita. Nilimuona kama mtu aliyepoteza fahamu japokuwa viungo viliendelea kufanya kazi. Nilijiuliza alikuwa anajisikiaje, sikupata jibu. Wakati mimi namaliza tendo na joka linamalizikia mkia wake kuzama kwenye kinywa cha mke wangu. Nilitoka katika kushiriki na kulala pembeni ya mke wangu. Mapigo ya moyo wangu yalikwenda kwa kasi, hofu ilinivaa. Nililiwaza lile joka, yaani lilitisha. Uzuri mimi sio mwoga wa nyoka tangu utotoni. Hata marehemu baba alikuwa akiona nyoka mahali, alikuwa akiniita mimi kumuua. Lakini wakati mimi nikiwa katika hali hiyo, mke wangu yeye alicheka, huku akiniuliza kama alipatia. Nilimjibu umepatia mke wangu, akacheka tena na kunibusu. Nilimbusu pia na kumuuliza alikuwa anajisikiaje wakati kinywa kikiwa wazi. Akasema alijisikia kuishiwa nguvu mwili mzima. Yaani nilihisi kufa kufa tu. Halafu mdomo ulijaa mate, lakini yakakauka yenyewe. Alisema mke wangu, nikapata picha fulani kwake. Alipotoka kitandani kwenda kujitengeneza bafuni, na mimi nilikwenda kwenye draw, niliponyunyuzia ile dawa ya fuasi kuangalia matokeo. Nilikuta shilingi 100,000 yangu imejipanga vizuri sana. Nilifunga draw haraka sana huku nikiwa na furaha tele, sikumwambia mke wangu. Asubuhi niliondoka kwenda baharini kuendelea na shughuli yangu ya uvuvi nikiwa nimebeba ile 100,000. Lakini mawazo yangu yote ni kwamba mke wangu ataumwa tumbo kwa sababu kusema ukweli, lile joka lilikuwa kubwa, yaani nene na refu. Na lilichukua kama sekunde 10 kumalizikia mkia kinywani. Unene wake ulikuwa kama chupa ya bia. Urefu wake ulikuwa kama futi 6. Wakati naondoka, mke wangu alisimama mlangoni huku akicheka. Nilimuuliza unacheka nini mke wangu? Akasema, nimefurahi kwa mtazamo wako mpya uliousema ndio unakufurahisha zaidi kwenye tendo la ndoa. Nimegundua mume wangu huwezi kunisaliti kwa vile umeamua kuniambia mkeo. Angekuwa mwanaume mwingine angetafuta mwanamke mwingine akafurahie naye. Basi nikiwa njiani natembea kuelekea baharini baada ya kushuka kwenye usafiri wa umma. Nilimpigia simu Hamini na kumweleza nilichokiona, yaani lile joka. Alicheka sana, akaniambia ndiyo maana aliniambia nikiziona hizo pesa zikiingia kinywani kwa mke wangu nisihofu wala kuogopa. Ningekwambia litapita joka najua ungeogopa na si ajabu ungegairi.
Kwa hiyo malengo yetu yasingefanikiwa. Aliniambia haamini. Na niliporudi nyumbani alasiri, nilimkabidhi mke wangu pesa za mauzo ya samaki kwa siku hiyo, na nikazichanganya na ile 100,000 nikijifanya zote ni za mauzo ya siku hiyo. Ha, Baba Bakili, leo umeuza hadi shilingi 100,000 na Mungu mkubwa jamani, ametuona na sisi, alisema mke wangu, huku moyoni mwangu nikiujua ukweli kwamba pesa zile zilitoka kwenye tumbo lake. Niliumia sana kuwaza hilo. Nilijua namfanyia mke wangu ukatili, ila kutafuta maendeleo ndiko kulinisukuma kuyatenda hayo. Hivyo sikuwa na jinsi. Mke wangu kama alikuwa na mimi akilini mwangu akasema, hizi pesa tuweke mume wangu. Zikifika shilingi 2,000,000 kama Mungu atajalia tukanunue kiwanja. Au unasemaje? Mke wangu umewaza vizuri. Nakubaliana na wewe. Basi kwa sababu kazi ilikuwa moja tu, yaani kutaka pesa. Usiku wa siku hiyo nilimuomba mke wangu haki yangu ya unyumba. Akasema kweli mtazamo wangu umenifurahisha mpaka nafululiza siku ya pili, kwa sababu sikuwa na tabia ya kushiriki tendo leo na kesho. Basi tulishiriki kama kawaida. Na nilipofika karibu na kumaliza, nilimwambia mke wangu. Akaacha kinywa wazi. Joka lile lile la jana nene, jeusi, liliingia kinywani mwake huku sura yake ikionekana kama amepoteza fahamu. Tulipomaliza, mke wangu alikwenda kujiweka sawa. Mimi nikaenda kuchungulia draw. Nilikuta shilingi 100,000 yangu imejipanga vizuri kabisa. Nilicheka hadi mke wangu alinisikia alikokuwa. Akarudi na kuniuliza nacheka nini. Nilimwambia, mke wangu, yani hivi unavyonifanyia nafurahi sana. Unanifikisha mahali pazuri sana mama watoto. Mke wangu na yeye alicheka na kunipa kofi la utani wa kimahaba. Asubuhi iliyofuata kama kawaida, nilikwenda baharini kuvua huku nikijua nina shilingi 100,000 yangu mfukoni. Nilipomaliza kuvua na kuuza nilirudi nyumbani. Sikumkuta mke wangu. Watoto wakaniambia amekwenda sokoni. Niliona ni muda mzuri wa kuzitoa zile pesa. Aliporejea alikuta pesa zipo juu ya meza. Akasema, he, Baba Bakili, na leo tena. Tena zaidi ya jana. Au mwenzangu unatumia kimzizi nini? Tuambiane. Alisema zaidi ya jana kwa sababu ile shilingi 100,000 niliichanganya na pesa za mauzo ya samaki kwa siku ile, ambayo ilikuwa 19,000. Nilicheka tu, lakini sikumtobolea siri yangu. Haamini alinionya sana. Aliniambia watu wote wanaotumia chuma ulete kupata pesa huwa ni siri zao wao wenyewe. Hivyo nilimwambia mke wangu pesa hiyo nayo aiweke kibindoni. Aliunga mkono huku akifurahi sana. Alisema kila kitu kwa Mungu kina wakati wake. Wakati wa sisi kuwa na kwetu ndio ulifika. Basi siku hiyo niliachana na kupata pesa nyingine, kwa sababu nilijua zipo tu. Ni swala la kuamua kuziita. Lakini niliamua kujaribu njia ya pili. Nilichukua dawa, nikaishika mkononi na kunuizia kupata shilingi 20,000 kwenye duka lolote nitakalokwenda. Ilikuwa usiku kama saa 2. Nilikwenda duka la jirani nikaomba kuuziwa sindano. Mwenye duka alikataa akidai eti sindano zimeisha. Lakini najua alininyima kwa sababu haamini aliniambia. Katika eneo la kununua vitu, wauzaji wanaoelewa kazi ya chuma ulete huwa hawakubali kuuza sindano, chumvi ya mawe na nyembe au sabuni ya magadi usiku ukishaingia. Basi nilikwenda kwenye duka lingine, nikauziwa sindano.
Nilipofika nyumbani nilikuta shilingi 20,000 kwenye draw. Kifupi, maisha yangu yalibadilika kuanzia hapo. Tuliweza kuweka pesa hadi tukanunua kiwanja hapa Pongwe na kisha kuanza kujenga nyumba hii kubwa. Wenzangu walianza kunituhumu kwamba natumia dawa kwa sababu ya mabadiliko ya maisha yangu kwa ghafla sana. Walikuwa wakihojihoji kuwa wingi wa samaki ninaowapata ni wale wale kama zamani. Wateja wetu ni wale wale. Sasa maendeleo yangu yalitokea wapi? Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.